Vurumai ilishuhudiwa kwenye uwanja wa maonyesho ya kilimo jijini Nakuru baada ya kundi la vijana kuvuruga zoezi la kukusanya maoni ya wananchi kuhusiana na hoja ya kumwondoa ofisini naibu rais Rigathi Gachagua. Kundi la vijana lilikuwa likamilike kile walisema ni karatasi za kuandikia sizo halali. Na kama anavyotuarifu Marian Nyambura, maandamano yalishuhudiwa jijini Nakuru kupinga hoja hiyo iliyowasilishwa bungeni.
Takriban saa 2 baada ya wakazi wa kaunti ya Nakuru kuanza kutoa maoni yao kuhusu hoja ya kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua, kundi la vijana lilijitokeza na kuzua vurumai. Vijana hao wakilalamika kuwa fomu walioagizwa kujaza si halali.
Saa hii wametuletea karatasi yenye haina watermark, haina muhuri, haina nini. Wamesema Gachagua akae, na kama anaenda waende wote na Ruto.
Fomu ambazo tumeletewa ni fomu za ukora, ni fomu ambazo si za kiserikali. Tunajua mipango ambayo walio nayo ni kuja kusema ya kwamba walituita public participation na tukakuja. Wamezoea kusema ya kwamba we don't attend to public participations. Tuko hapa.
Maafisa wa bunge la kitaifa wakisitisha zoezi hilo kwa zaidi ya saa 2, uharibifu wa mali pia ukishuhudiwa. Baada ya mambo kutulia, zoezi hilo liliendelea.
Kuna idara za serikali, kuna EACC ambayo inahusika na mambo ya corruption, kuna hii nyingine ambayo inahusika na mambo ya kuleta uwiano wa raia. Hizo tuhuma angepelekwa pale ndio tuone kwamba hizi commissions zinafanya kazi.
Jijini Nakuru, wakazi wanaopinga hoja ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua walifanya maandamano kutoka uwanja wa maonyesho ya kilimo na kumiminika jijini hadi katika soko la wakulima. Katika kaunti ya Lamu, wakazi walijitokeza kwa zoezi la kuchukua maoni, huku wengi wakiunga mkono hoja ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua.
Hazungumzi kuhusu taifa la Kenya, anaongea kuhusu kabila lake moja tu, mlima, mlima, mlima. Yeye ni deputy president of Kenya.
Kiongozi ambaye ataunganisha jamii na sio kuleta matatizo ndani ya Kenya. Kwa hivyo mimi naomba wabunge waendelee na prosesi zao ambazo wanaendelea.
Maria Nyambura, runinga ya Citizen.